Hongera kwa ushindi ndugu yangu.
Kaka, asante sana,
Ndio.
namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kaka, na maumivu makubwa sana. Nimepokea simu yako kwa sababu ni mtu ambaye unanisupport na unasupport boxing, la sivyo nisingepokea simu kaka.
Kuna nini tena Mfaume Mfaume ndugu yangu? Mbona unaanza kunitisha?
Yeah, nimefiwa kaka, ni msiba mzito sana sana, msiba mzito.
Na pengine msiba uliotokea inasemekana ni kutokana na bout ya jana uliokuwa unacheza, mashabiki wako walipata ajali. Labda tuelezee kidogo kilichotokea Mfaume Mfaume, japo dakika moja tu.
Ya, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na pia nawashukuru mashabiki zangu na pia nawashukuru Watanzania, lakini kwamba sina cha kuzungumza chochote kuelezea kuhusu fight kwa sababu nipo msibani hapa. Kaka yangu ametoka kule Malamba Mawili, amekuja mpaka Leaders baada ya fight kuisha, ametuaga vizuri, anaelekea kwake Malamba Mawili, amepata ajali Kinyerezi na umauti ndipo ulipomkuta. Kwa hiyo hapa niko Mabibo hapa msibani, ni kakaangu kabisa.
Pole sana Mfaume Mfaume, tukuache upumzike na tutakuja kukutembelea sisi Sports Headquarter, EFM, eSports na TVE namba 10 kwa ujumla, tutakuja hapo.
Sawa kaka, karibuni.
Bwana Mfaume Mfaume ndugu zangu.
Yeah, very emotion.
Bwana, hiyo mimi mwenyewe hapa nilikuwa nalia kwa sababu si unajua mimi ndugu zangu, afu namjua blaza. Namjua blaza, na mimi nikitoka hapa ndugu yangu tabidi nielekee Mabibo. Nielekee Knuckles Mabibo. Msiba kusema kweli mkubwa, blaza namjua kabisa. Na Mfaume na Blow walikuwa kama mapacha hivi, kwa wanapendana kiufupi. Kwa hiyo najua hapo hali aliyokuwa nayo ndugu yangu, alafu mtu kapata umauti kwa ajili ya kuja kukupambania mdogo wake.
Bwana.
Yani kwa ajili ya tukio lako wewe. Bwana hapo teacher endelea.
Inasikitisha.
Kiukweli inagusa kibinadamu.
Inasikitisha. Inagusa bwana.
Nasi kama Game Plan tutumie fursa hii kuwapa pole na tutaungana nao kwenye nyakati hizi ngumu, kushare nao moment, kwa sababu sisi ni binadamu.
Ndio. Tutaungana nao.
Yote leo namkuta huyu, kesho namkuta mwinginewe. Wanachotakiwa kuamini kama Game Plan, Sports HQ number 10 na management pia tupo pamoja, kwa sababu sisi tunafanya nao kazi kwa ukaribu kwa kupitia media house yetu.
Namba 10. Ndio. Sawa kabisa.